Christian Michael, natokea kliniki ya Tabasamu Dental Clinic ambayo iko maeneo ya Kaloleni karibu na shule ya sekondari. Kufuatia wiki ya afya ya kinywa iliyopita mwezi huu wa tatu ambayo ilianza tarehe 13 mpaka tarehe 20, tulikuwa na kampeni kwa ajili ya kuhamasisha watu namna ya kujua namna ya kutunza vinywa vyao, ikiwa maana yake ni kwamba ni namna ya kuswaki vizuri na namna ya kula vyakula ambavyo haviwezi kuwaletea madhara katika afya yao ya kinywa na meno kwa ujumla. Ndio. Afya ya kinywa na meno tunasema kwamba ni ile hali ya binadamu kuwa katika hali ambayo kinywa chake hakina madhara, yani hakina hali yoyote ya ugonjwa, kinamwezesha kufanya zile kazi zote ambazo tunategemea kinywa kiweze kuzifanya. Kwa mfano kutafuna vizuri bila kupata maumivu, kunywa maji vizuri na mambo mengine kama hayo. Mara nyingi kwenye fizi kutoka damu huwa kwa kiasi kikubwa ni inasababishwa na mambo mengi, lakini kikubwa ni kutokusafisha kinywa vizuri, kwa maana ya kwamba kutokutumia mswaki ambao una brush zilizosimama vizuri ambazo hazijajikunja. Kuna mazoea yamezoeleka kwenye jamii kwamba mtu anaponunua mswaki atautumia mpaka aone brush zile zimeisha kabisa, lakini si hivyo. Sisi wataalamu wa afya ya kinywa na meno tunashauri kutumia mswaki kwa muda angalau wa miezi miwili. Ukiona zile brush zimeanza kujikunja, hazijanyoka vizuri tena, inashauriwa kutupa mswaki ule na kununua mswaki mpya. Na pia tunashauri mswaki mzuri ni ule wenye brush laini zilizo ambazo zinajikunja kwa urahisi. Kuna miswaki pia huwa inakuwa iko sokoni ambayo brush zake ni ngumu. Wakati mwingine zile huwa zinashindwa kupenya vizuri katikati ya meno na kufanya unaposwaki usiweze kujisafisha vizuri inavyotegemewa. Lakini pia hapo hapo kwenye tukiangalia upande wa meno kutoboka, mara nyingi ni kutokutumia kutokuswaki vizuri inavyotakiwa, maana yake kwamba kuswaki asubuhi na usiku kila siku, au kutokutumia dawa ya meno ambayo ina madini ya fluoride. Madini ya fluoride sisi kama wataalamu wa afya ya kinywa na meno ni muhimu sana kwenye kusafisha kinywa, kwa sababu ile fluoride iliyopo ndani ya ile dawa ya meno huwa inasaidia kuua bakteria walioko kinywani, kupunguza kile kiwango cha bakteria katika hali ambayo inatufanya kwamba tusiweze kutoboka meno. Lakini kitu kingine pia kinachoweza kusababisha meno kutoboka ni kutumia vyakula vyenye sukari kwa mara nyingi. Ukitumia vyakula vyenye sukari kwa mara nyingi kwa siku, huwa mara nyingi sisi kama wataalamu tunashauri kama unatumia chakula chenye sukari, hasa ile sukari ya kiwandani, isizidi mara 5 kwa siku. Kama inazidi kiwango hicho kwa siku, maanake kuna uwezekano mkubwa wa meno kutoboka. Mtoto mdogo anatakiwa kusafisha kinywa chake mara tu litokapo jino moja kinywani. Kwa makadirio mara nyingi huwa ni kwa wanaowahi sana ni miaka 3 na miezi 10, lakini kuanzia miaka 4 mara nyingi unakuta mtoto tayari meno yanayoanza ni yale ya chini mbele yanaanza kutoka. Anapoanza tu kutoka jino moja, tunashauri mzazi amsafishe kwa kutumia dawa ya meno na kwa kutumia mswaki wa watoto, kwa sababu pia ndugu mtangazaji, ipo miswaki ya watoto ambayo inauzwa madukani. Lakini pia kuna dawa za meno ambazo zinaendana na kiwango cha mtoto mdogo. Ukiangalia mara nyingi madukani kuna dawa za meno huku pembeni zimeandikwa miaka. Kuna dawa ya meno kuanzia miaka 0 mpaka miaka 2, kuna miaka 5, miaka 2 mpaka miaka 5. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba kiwango cha fluoride kilichopo ndani ya ile dawa ni kinaendana na umri wa mtoto. Mtoto anapokuwa na umri mdogo, tunategemea kwamba atumie kiwango kidogo cha fluoride kwa sababu hana meno mengi kinywani. Kwa hiyo akitumia dawa yenye kiwango kidogo itamsaidia kusafisha yale meno machache yaliyopo. Lakini pia tunavyojua watoto wadogo wale kwa mfano wa miezi 4, tunategemea kwamba bado hawajawa na uwezo wa ukamwekea dawa kinywani alafu ukamwambia ateme. Karibia kila kitu unachompa huwa anakimeza. Kwa hiyo akitumia dawa ya meno ambayo inaendana na umri wake itamsaidia kuhakikisha kwamba haathiri ile afya yake kwa ujumla, lakini pia meno yake yanasafishika vizuri na hata kuwa na tatizo la kutoboka meno baadaye.
Kwa kumalizia za kinywa na meno.
Sisi Tabasamu Dental Clinic tunatoa Huduma nyingi ikiwemo huduma za kung'oa meno, huduma za kutibu mzizi wa jino, huduma za kufunga mataya yaliyovunjika, huduma za kufanya tunasema kwamba kuondoa maumivu ya haraka au kwa kitaalamu tunaita pulpotomy. Mteja amekuja na maumivu kwenye jino, ana emergency ya maumivu, kwa hiyo tunamfanyia hiyo pulpotomy kumuondolea maumivu akiwa anajiandaa kuja kufanya matibabu ya kutibu mzizi wa jino. Lakini pia tunaweka meno bandia yale ya kuvaa na kuvua, lakini meno ya bandia ya permanent tunaita bridge, lakini pia tunanyoosha yale meno ya watoto wadogo ambayo hayapo kwenye mpangilio mzuri. Tuna vifaa tunawatengenezea, tunayanyosha. Mwisho wa siku anapokuwa mtu mzima anakuwa na meno yaliyonyooka ambayo yatamfanya kuwa na ujasiri wa kucheka mbele za watu. Lakini pia tunasafisha, tunafanya huduma ya veneering. Ile ni huduma special kwa wateja ambao wana meno yaliyoathirika na fluoride. Kwa lugha rahisi ya mtaani tunasema, wengi wanasema meno ya brown au wengine wanaita meno ya Kiarusha, lakini ni lugha tu ya mtaani. Lakini pia kuna wale ambao wana meno yaliyotoboka toboka ambayo pia hayana muonekano mzuri, yamekuwa meusi. Unakuta mwanzo yalikuwa meupe tu, lakini baadaye yametoboka toboka, yamekuwa meusi. Kwa hiyo tunayafanyia hiyo cosmetic veneering ili yawe na muonekano mzuri, yang'ae vizuri na kuweza mtu kuwa comfortable kuishi na watu wengine mtaani. Lakini pia kuna wale waliopata ajali meno yakavunjika, unakuta jino limevunjika nusu. Huwa tunafanya huduma ya kuyarepair, kuyatengeneza na kuyajengea vizuri yawe na muonekano mzuri. Lakini pia hapo hapo kuna wale ambao unakuta wamepata ajali, kwa bahati mbaya alivyogongwa jino unakuta limeng'oka kabisa kinywani. Sisi kitaalam tunasema kama jino limeng'oka lote kinywani na ukafanikiwa kuliona au uliopata ajali, inashauriwa kulibeba lile jino ulitunze either kwenye kinywa chako au ulitunze kwenye maziwa fresh, na kuweza kufika wewe pamoja na jino lako kwa daktari wa kinywa na meno ndani ya masaa 24. Ndugu mtangazaji, huwa meno yanarudishiwa na yanafungwa vizuri na mwisho wa siku yanashikilia, unakuwa vizuri kama ulivyokuwa mwanzo. Utofauti wetu sisi na kliniki nyingine ni huduma, kutoa huduma bora. Sisi tunaamini kwamba wateja wanaokuja baadaye pia watakuwa ni mabalozi wetu. Kwa hiyo tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kadri inavyowezekana ili tuweze kupata mabalozi wazuri mtaani. Tunapatikana Instagram kwa jina la Tabasamu Care. Tunapatikana pia WhatsApp kwa namba za 0716 900 715. Ndio. Tunapatikana katika jengo la Kondo Hoteli ambalo lipo karibu na shule ya Kaloleni Sekondari. Ghorofa ya kwanza, mlango namba 116.